Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hili ni gari jipya kabisa aina ya Crown. Of course hii ni Crown ya miaka ya juu kabisa, na huyu kijana unayemuona hapa ndio yule kijana ambaye amekuwa akitrend akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na bibi wa miaka 60. Sasa story ni kwamba hii ni gari mpya ambayo ameweza kuzawadiwa siku ya leo na bibi mama wake ambaye ndio bibi huyu hapo ambaye anaonekana kwenye skrini yako, na hii ndiyo furaha ambayo anaionyesha kijana huyu baada ya kuweza kukabidhiwa gari hii aina ya Crown. Kama unavyomuona akashikilia ufunguo, na hapa ilikuwa ni eneo la showroom. Walikuja kuchagua gari wakiwa pamoja, na mwisho wa siku gari aliyoipenda kijana huyu ni hii Crown. Of course anamuingiza bibi wake ambaye yeye anamuita mpenzi, sijui bibi mama, wanajua huko huko, lakini muonekano ndo huo. Gari ndio hiyo hapo ambayo ameweza kukabidhiwa kijana. Yes, ndio hii hapa mpya kabisa, hata plate number bado haijatoka. Yani ni chassis, gari mpya kabisa. Gari ndio hii hapa, na huu ndio muonekano wa gari aliyoweza kuzawadiwa kijana huyu.
Sina cha kusema zaidi ya kufurahi. Na furaha sana kuliko chochote unachokijua nyinyi katika maisha yangu.
Tunakuona.
It's true bro, na furaha kuliko chochote. Kwa hiyo nampenda sana.
Eh. We. We.
Na furaha sana.
Yaani katika siku zote ambazo nimeona furaha yako ni leo, siku ya kupewa gari Crown milioni 27. Inaendana na miaka yako.
Yes, of course bro. Inaendana na miaka yangu. Kwa hiyo kikubwa sina cha kusema. Sijui niseme nini na sijui nitamwambia nini. Ila zidi kikubwa kumwambia nampenda kuliko chochote. Yes. Nampenda sana. Nakupenda sana.
Asante.
Sasa bi mkubwa, kwenye hii kitu ambayo leo umetusurprise watu wote, ulimwengu kiujumla umetushangaza, unatuambia nini kwa hiki kitu ambacho kimeendelea sasa hivi kabla ya hiyo ndoa yako, lakini umefanya makubwa. Sasa tunajiuliza hiyo siku ya ndoa itakuwa vipi?
Yaani hiyo siku ya ndoa sijui itakuwaje, naona ndo itazidi hapa yani. Yaani siku hiyo ndio itakuwa mambo makubwa sana sana.
Hii ni shilingi ngapi? Tuambie labda wewe mwenyewe, kwa sababu tusiwe tunaongea sisi tunajua thamani yake ni kiasi fulani, kumbe labda wewe wamekuongezea.
Hamna, hiyo hiyo milioni 27.
Hujaweka taa ya mafuta hapo?
Wala
Umekuta full.
nimekuta fuu.
Na hapo mwanzo mlikuwa mnatembelea usafiri wa aina gani?
Mwanzo tulikuwa tunatembelea gari lakini ni ya kwangu mimi, sio kwake yeye, hili la kwake.
Avimbe nalo mjini.
Kwa nini umeamua kumnunulia gari?
Basi tu mapenzi yangu mwenyewe nimependa, ndio maana nimeamua kumpa kitu kama hiki.
Ulishauriana na mtu wowote kwenye kuchagua zawadi ya gari?
Hapana.
Au labda alishawahi kuambiaga anapenda gari ya aina fulani?
Hajaniambia, mimi tu uamuzi wangu.
Watoto wako umewashirikisha?
Sijamshirikisha mtoto yoyote, sababu maamuzi yangu mimi.
Haya. Tunataka tufahamu milioni 27 watu wanaweza kusema bi mkubwa bwana, unazitoa wapi kwa umri huu? Umejichanga changa kwa muda gani kumsurprise kijana, kumteka?
Na biashara nyingi sana. Siuzi madawa ya kulevya lakini na biashara zangu. Hizo hizo biashara ninazofanya ndogo ndogo, basi hela ninayo ya kuchezea.
Kwa hiyo ya kuchezea. Na leo umemfanya mume wako mtarajiwa afurahi sana tofauti na siku zote. Umeona furaha yake ya leo?
Nimemuona jinsi alivyofurahi.
Sasa uhisi labda hii itakuwa labda chachu au chanzo cha yeye kukucheat, kwa sababu atavimba sana huko mtaani akiwa peke yake na watoto wa mjini, kama unavyojua mabinti wanapopenda wanaume wenye magari.
Hawezi.
Hawezi, kwa sababu nishamchunguza na mfahamu jinsi alivyo na tabia yake nishaijua, lakini hawezi kufanya kitu kama hicho.
Eh bwana, utawapa lifti wadada wa mjini?
Kwa nini? Sina shida nao. Sina shida nao kabisa, wala siwataki hata kuwasikia.
Aha.
Nakosa nini? Kila kitu napata, kama ufunguo ndo hapa tayari shapewa. Nini nachotaka kingine? Nipewe donda nifukuze nzi au nipewe nini?
Hebu tupigie honi kwanza hapo. Wewe bwana. Unawafukuza tu.
Watoke mbali, wakae mbali, siwataki. Labda kama nataka nipewe donda nifukuzie nzi, sawa. Nilichokuwa nakipata nakitaka chochote nakipata. Nimetaka gari, nimepewa gari. Bado na nimeambiwa na surprise nyingine. Kwa hiyo subirieni surprise nyingine inayokuja bro.
Sasa wewe ni surprise ambayo umempa ni kumpa hiyo heshima ya ndoa.
No, mimi kuna surprise nitampa, lakini pia nitampa heshima na namwahidi mimi ni kwake peke yake. Kwa hiyo katika hilo wasiwazi kama kuna mtu mwingine ataingilia kati kwa mapenzi yake au mimi naye tutaachana. Bro, hatutoachana, waambie tena na waambia hatutoachana miaka buku never.
We. Gari hilo gari linakufanya utoe maneno leo makubwa na mazito.
Au nirudie tena usikie. Sio gari tu bro, kuna vitu vingi navipata zaidi hata ya gari. Kwa hiyo hatutoachana miaka buku, hiyo mjue.
Bi mkubwa, unasikia huko miaka buku utafika, lakini watu wanauliza huko sana.
Nitafika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Yeah, ni kweli. Huenda yeye asifike huko kafika.
Sababu mpangaji Mungu.
Tunafika wote. Mungu yupo na sisi bro.
Watu wanajiuliza bwana, haya matunda anaofaidi bwana huyu kijana. Angepaswa na yeye bwana upate hata mtoto nyuma ikiwepo huko anacheka cheka nini, mtoto atapatikana?
Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ukimwomba Mungu unaweza ukapata mtoto.
Kuna siku ulisema hata kupandikiza unaweza.
Hivyo hivyo. Tena aje mtoto wa kiume afanane na mwenyewe babake.
We. Kwenda huko Uturuki kupandikiza, watu wanaenda kutengeneza mashepu, wewe utashindwa kwenda kumleta mtoto.
Wakati hela nayo, hela ipo. Naweza nikaenda tu.
Kwani shilingi ngapi?
Ndio hapo. Nashanga.
Bwana, unasikia Mr. Shine?
Yes, nasikia. Na inawezekana.
Unajisikiaje kwa kiasi kikubwa sana ndio una furaha, lakini yani una lipi la kuongea kwa hiki kitu ambacho labda leo imekuwa ni big deal sana kwako? Huenda labda katika mishemishe zako usingenunua gari la kiasi hiki.
Kwanza nina furaha, sina cha kuelezea. Na furaha niliyokuwa nayo sina cha kuelezea na sina cha kusema. Zidi kumwambia nashukuru na asante. Nitamheshimu, nitampenda, hiyo ndio kumwahidi kwangu. Nitamheshimu na kumpenda miaka yote ya ndoa yetu tutakayoishi. Labda Mwenyezi Mungu atutenganishe. Yeah.
Haya. Jamani, mwenye swali lolote?
Yaani ile gari tumelipia leo na ndio maana tumepewa mpaka funguo. Ila tunaenda kufanya usajili hapo tunapewa kadi.
Sababu usajili unaendelea ndani kule. Tunaenda kumalizia tu usajili kila kitu, tunachukua gari yetu tunaondoka.
Sawa sawa.
Hakuna kingine mnataka?
Hivi vyote tunavyovitaka ni vikubwa, ila kikubwa ni ndoa. Hivi vingine ni extra tu. Sisi tunataka tushuhudie ndoa bwana.
Ndio mna.
Imepita na tunawaalika tena kwenye ndoa, karibuni.
Na hamna hata kadi mnavyosema.
Kadi ya wewe njoo, kadi utapewa mlangoni pale, ingia. Mwambie nikuja kwenye harusi, wewe ingia.
Yaani hamna tuseme michango ulivyosema.
Hatutaki michango.
Michango hamna.
Kama tumeweza kutoa milioni 27, tuna haja kutoa michango kwa changa michango. Mtatuchangia shilingi ngapi? 50 50. Hatuzitaki. Njooni tuna miguu yenu. Tena njoo na mkeo na familia yako yote.
Wewe. Haya bwana, una neno la mwisho la kuambia watu ambao labda wataleta maneno ya hapa na pale kwenye zawadi hii ambayo unamkabidhi mume wako mtarajiwa?
Nawaahidi tu kwamba hata kama wakiongea walione gari ndio hili hapa, shamkabidhi na jina nimemwandika yeye. Sasa sijui wataongea kitu gani tena kingine. Sasa kama wakiendelea kuongea wanajisumbua tu.